Ulikuwa pastor kule na ukasema nimekuangalia ukihubiri kwa uwanja, nikatendi tena revival hapa, nikaona nikuje niketi hapa, na ukasema hata sitaki kuwa pastor, nataka tu niketi, na akaamua kuketi. Mimi ndio huwa namvuta namleta kwa simama uongee, kwa sababu aliniambia hataki kuongea, anataka kuwa pastor. Na unaona kila wakati anachukua kalamu anaandika yale mambo, yaani kwake yale mambo nasema ni muhimu kwake. Lakini kwa wale ambao mmezoea, huyu ametembea kuliko nyinyi, si ni kweli? Aliona wahubiri, amekaa Nairobi, amekaa wapi, anaangalia Tayo, anaona hii kitu Tayo anaongea ni kitu ya mama, hata mimi nitaiandika chini. Wale ambao mlidanganya kwa ofisi, inua mkono niwasamehe. Inua mkono. Tuko kwa nyumba ya Mungu. Tukianza na Lilian, nakujua majina. Nimekusamehe kwa jina la Yesu. Nani mwingine? Wale kama hujagusa mkono wangu sijakusamehe, nimekushikilia. Claire nimekusamehe. Timothy, na Timothy wewe si ulikuja? Na wewe huo usiku ndio ulikuwa umesema utakuja hiyo jioni. Hata asubuhi alikuwa. Kwa hivyo ya asubuhi ulikuja, si wewe ndio ulikutana na mimi wa kwanza kwa ofisi. Kwa hivyo huyo alipita mtihani na ameinua, sijui umeinulia mkono kwa nini. Huyu mwingine wewe si ulikuwa
Mchana kukua.
kuchelewa chelewa, nimekusamehe. Beri naye najuanga hata saa hata akiinua mkono nimemsamehe, hata kesho tena atakosa. Pia wewe nimekusamehe. Mimi nawasamehe kwa sababu sitaki kubeba mtu. Nataka kuingia hata wewe nilikulaumu. Wewe nilikulaumu kwa sababu wewe umejitolea, wewe ulikuwa hauko kwao, lakini umejitolea sana, alafu baadaye ukapata kazi. Sasa baada ya kupata kazi sasa ukaanza kuja Sunday tunakuwa. Alafu sasa hata Sunday ukaanza kukosa. Ni nini hiyo? Mpaka tumsamehe, si ndio kweli? Kuna mwingine hapa nina wakusamehe. Wewe ulifanya nini? Wewe ulichelewa kuja. Tulipanga na wewe kuja kwa ofisi kweli. Kuna watu nimewasamehe.
Amen.
Wapendwa, nimewasamehe kwa sababu kuna kijana atakuwa hapa wiki ijayo baada ya crusade tu, kutoka crusade Jumapili, Jumatatu. Kuna kijana atakuja hapa ataanza kusema nimewasamehe wote, nimewasamehe wote kutoka moyoni mwangu. Wangapi wanamjua? Ehe, anaitwa Solomon Mkubwa. Sasa hatutaki kububujika, kwa hiyo wakati tumebebana tunalaumiana. Tunataka tuwe wapi? Free. Mwangalie mtu mwambie nimekusamehe. Mwambie kama nimekukosea mali nisamehe. Na wewe ambao umenikosea nimekusamehe. Sasa mna qualify kula meza ya Bwana, lakini leo hakuna meza ya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru kwa ajili yenu nyote ambao mmekuja na wale ambao mmeparticipate na bidii ambao mko nayo kutoka kule. Jana wale walienda kutangaza, sikuwapatia maji. Nimezoea kupeana maji ya kunywa, sikuwapatia maji. Na mtu mmoja asubuhi akaniambia kwamba wamenibeba kweli kweli, wamenibeba kweli kweli, mnisamehe.
Hatujakupa.
Wale walienda kutangaza masaa 4 peke yake, na mimi napeana maji kutoka asubuhi mpaka jioni. Na hiyo masaa 4 sikukataa kupeana maji, ni kusahau. Nilikuwa na mambo mengi nikasahau. Kwa hivyo Wednesday tutakuwa na lori itaenda kutangaza. Wangapi wataenda kutangaza? Unaona? Majority ya wale walienda hawajainua mikono. Siku hiyo hakutakuwa na maji tu, kutakuwa hata na zaidi ya maji, huwezi jua. Mungu ni tofauti siku kwa siku. Anabariki tofauti tofauti. Amen.
Amen.
Jamani, msiangalie kazi na kile utapata ndani. Angalia kile Mungu amefanya, alafu unafanya kazi. Amen. Nashukuru wale ambao hamkunywa maji, hamkunibeba.
Kuna mtu mmoja wa Mungu alikuja kwa ofisi kunililia, nikamwambia jamani, hawa watu vile wamekaa hapa nje. Apostle, hata hizi soda zako ziko kwa fridge. Si sacrifice tu wapatia moja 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 moja. Nikasema hapa waende waambie watoe pesa. Waambie watoe pesa wakuje wanunue. Si ni kweli bwana? Nenda kwa Evangelist Ezekiel. Umeenda meza ya Bwana. Namba 1 kutoka hapa mpaka kule.